Taifa linategemea sana nguvu kazi yenye afya bora. Uwepo wa dawa zenye ubora zitasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa na afya nzuri na hivyo kushiriki kikamilifu katika kazi za ujenzi wa taifa.
Tarehe 25 mwezi wa 9 kila mwaka ni siku ya wafamasia duniani, ambapo Zanzibar wameadhimisha kwa mara ya kwanza wakiwa na kauli mbiu usalama na ufanisi wa dawa kwa wote. Maadhimisho hayo yamezinduliwa na mgeni rasmi naibu waziri wa afya Harusi Saidi Suleiman akiambatana na kaimu mfamasia mkuu Zahrani Ali Hamad. Katika maadhimisho hayo, naibu waziri wa afya amewataka wafamasia watumie kauli nzuri kwa wagonjwa, pia waelimishe jamii kuhusu matumizi ya dawa kwa usahihi.
Mpatie maelekezo sahihi mgonjwa unayemhudumia, lakini pia kuwa mtu mwenye huruma sana kwa mgonjwa. Lakini pia mfamasia wewe, tumia lugha nzuri na yenye upole unapomfahamisha mgonjwa. Mfamasia wewe, mgonjwa wako ndiyo pepo yako, tafadhali timiza wajibu wako. Mfamasia unapaswa kutoa elimu kwa jamii kule nyumbani unakoishi, na jamii itaeneza elimu ile ili tabia hii ya kujinunulia nunulia na kuombaomba tu dawa kutumia pale unapojisikia una matatizo iondoke.
Sambamba na hayo, naibu waziri wa afya amepata fursa ya kuzindua kitabu cha kwanza kwa lugha ya Kiswahili kinachohusu somo la maumbile ya binadamu kwa lugha ya kisayansi, anatomia na fiziolojia, kilichoandikwa na mfamasia Hassan Zuberi Kombo hapa Zanzibar.
Hili ni moja katika masomo muhimu sana katika taaluma za afya, na hiki nimekiandaa kwa lugha ya Kiswahili, sio kwa maana ya kuandaa atayesoma awe daktari au awe mfamasia, hapana. Lakini hiki tumekieleza, kitabu kitakuwa na mifumo yote 11 ambayo mwanadamu anayo, ikiwemo mfumo wa chakula, mfumo wa hisia na mifumo mingine yoyote. Kwa hiyo tumekiweka katika lugha nyepesi ya Kiswahili ili jamii nao wafahamu kwamba maumbile ya miili yao na ufanyaji kazi wa mifumo iliyomo ndani ya miili yao inafanya kazi namna gani. Kwa hiyo hata anapokutana na wataalamu wa afya akielezwa kwamba mtu ana shida fulani ya mwili wake, basi anafahamu kwamba ala, kumbe hiki ndio kile kitu ambacho mmekisoma kuhusu mimi mwenyewe ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu muhimu sana na kimezinduliwa leo rasmi. Nashukuru sana mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya amenizindulia kitabu hiki na ni mchango wangu kama mfamasia tukiwa tunaadhimisha siku ya wafamasia duniani tukishirikiana na wafamasia wenzangu.
Naye mkurugenzi mkuu taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar, Mayasa Salum Ali, amewataka wananchi wawe makini na matumizi ya dawa, kwani dawa inaponya na inaua.
Yeah, matumizi ya dawa kama tulivyoambiwa na wenzetu ni kwamba dawa ni kitu muhimu sana kwa mwili wa binadamu, lakini dawa ni kitu hatari sana kwa mwili wa binadamu. Kwa hiyo wananchi, tunapotumia dawa tujue kwamba tunatumia kitu ambacho si kitu chepesi kama ambavyo tunakichukulia chukulia au cha mchezo mchezo. Kila siku kabla hujatumia dawa aina yoyote ile, lazima usikilize vizuri maelekezo ambayo unapewa na mfamasia jinsi ya matumizi sahihi ya dawa hiyo. Na pia ni vyema tunaponunua dawa katika sehemu za private sectors, maana katika mafamasi mbalimbali, tuangalie sana masuala ya expiring dates, kwamba dawa hii bado ime expire au bado iko katika condition nzuri. Na vile vile hata muonekano wake, kama ukikutia mashaka au wasiwasi, basi ni vyema usiitumie na urudi ukaulizie kwanza.
Hata hivyo, mjumbe wa kamati ya jumuiya ya wafamasia ZPA Salma Saleh Musa amesema mbali na kuhusika na dawa za hospitali, yani kemikali, pia wanajihusisha na dawa za mitishamba, huku akiwataka wanaohusika na dawa hizo zaidi kutoa maelekezo thabiti juu ya matumizi ya dawa.
Kwanza wahakikishe dawa zao ziko salama, kwa sababu hata mitishamba pia ina history ya kuonesha kwamba ina madhara. Kwa hiyo sasa kupunguza yale madhara na kuhakikisha usalama wa jamii, na washauri kwanza wakae wahakikishe kwamba zile dawa zao ziko salama, yani wapitishe katika taasisi husika ambazo zinacheki dawa. Lakini mbali ya hapo wawaeleze, wawafahamishe jinsi ya kutumia zile dawa. Sio wanawaambia tu kama dawa hii mujarab, lakini sasa hawaambii tumia hivi, pengine tumia kijiko tu, lakini mtu anaenda kutumia kikombe cha kahawa.
Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.